Unaangalia Washington Bureau kutoka VOA Swahili. Jina langu ni Mary Mgawe. Mwanadada kutoka Pakistan Malala Yousafzai, ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Peace Prize, amekuwa ni msichana mdogo kabisa kupata ubalozi katika Umoja wa Mataifa katika masuala ya amani. Malala anafahamika zaidi katika kuwatetea wasichana na wanawake, hasa wale wanaokumbana na changamoto za masuala ya kijinsia. Hata wakati ambapo akipokea tuzo hiyo, Malala ameahidi kuendelea kuwaelimisha wanawake na kuwasaidia katika masuala wanayokumbana nao. BMJ Muridhi anatuarifu kwa kina.
Wanafunzi na viongozi walikusanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kushuhudia mwanadada Malala Yousafzai akiteuliwa kama balozi wa amani.
It takes great pride and
Ni kwa fahari kubwa kwangu mimi kumtaja Malala Yousafzai kama mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa.
Mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 19 alileta ujumbe wake New York siku ya Jumatatu, akiwa na msisitizo katika maswala ya wanawake na wasichana nchini mwake Pakistan.
I'm hopeful and I encourage.
Nina matumaini na nina wito kwa wasichana wote wasimame imara. Ni lazima ujiamini. Nyinyi ndio waleta mabadiliko. Kama hamjitokezi, mabadiliko hayatakuja.
Malala alianza kufahamika kimataifa mwaka wa 2012 baada ya kupigwa risasi na Mtaliban aliyekuwa akipinga juhudi zake za kutetea haki ya elimu kwa wasichana. Alinusurika katika shambulio hilo na mwaka wa 2013 alizindua mfuko wa Malala akishirikiana na baba yake kusaidia kuleta ufahamu na kuwezesha wanawake kote duniani. Disemba mwaka wa 2014 alipokuwa na umri wa miaka 17 tu, Malala alikuwa mtu mwenye umri mdogo kuliko wote kupata tuzo la amani la Nobel. Tangu wakati huo amesafiri sehemu kadhaa duniani akizungumzia maisha yake huku akitetea haki za wanawake na wasichana.
And when you ask a Syrian refugee child,
Unapomuuliza mtoto mkimbizi kutoka Syria, nini ndoto yako? Atakwambia nataka kuwa daktari au mwalimu, na nataka kupata elimu, na nataka kurudi katika nchi yangu kusaidia kuijenga upya. Hizo ndio ndoto zao, ndio hamasa zao, kwamba wanataka kurudi katika nchi yao, wanataka kuona amani katika nchi yao, kitu ambacho hatukitilii sana maanani tunapokuwa katika amani.
Kukuza usawa, elimu na amani ni ujumbe ambao Malala anasema ataendelea kuupigania katika miezi na miaka ijayo. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shirika la ndege la United hapa Marekani limeshuhudia kushuka kwa hisa zake kwa 4%, hasa baada ya video moja iliyosambaa kwenye mitandao ikionyesha abiria mmoja akiburutwa na kujeruhiwa vibaya, hivyo kusababisha ukosoaji mkubwa hapa Marekani na kwingineko duniani. Wachambuzi wa masuala ya mashirika ya ndege wanaeleza kwamba hawajawahi kuona, kwa maneno yao, gwaride lisilokuwa na ubora kama hilo, hasa pale ambapo abiria huyo aliweza kulipa nauli yake na alikuwa na tiketi halali. Taarifa zilizotanda kwenye vyombo vya habari na mitandao zinaeleza kuwa abiria wengi wamekuwa na uzoefu mbaya na shirika la ndege la United. Twitter, YouTube na vipindi vingine vya televisheni vya vichekesho ni miongoni mwao. Katika mitandao ya kijamii huko China, baadhi ya wateja wa shirika hilo wametoa sifa mbaya katika operesheni za shirika la United. Picha zenye mwonekano mbaya zinaonyesha maofisa wa polisi wenye silaha nzito wakiwa katika idara ya kuhudumia abiria ya shirika la ndege la United. Video hii iliyochukuliwa kwa kutumia simu ya mkononi inaonyesha abiria akibishana na polisi. Shirika la ndege la United linaandika likisema kuwa abiria huyo aligoma kutii amri ya maafisa wa usalama. Jumanne, mkurugenzi wa shirika hilo Oscar Munoz aliomba msamaha kwa kina akisema kuwa tukio lilikuwa baya sana na ameapa kurekebisha mambo kama hayo katika shirika lake na kuahidi kuwa hayatatokea tena. Mchambuzi Jeremy Stretch anasema uchumi mgumu katika biashara ya shirika hilo la ndege unalazimu makampuni kusafirisha abiria zaidi kuliko viti vilivyomo ndani.
All airlines will routinely try and overbook their airlines.
Mashirika yote ya ndege yatajaribu kuandikisha abiria wengi kupita kiasi katika ndege zake kwa sababu yanajua au wanadhani kuwa kutakuwepo na idadi ya watu watakaojiandikisha kusafiri lakini hawatajitokeza.
Msemaji wa ikulu ya Marekani Sean Spicer ameliita tukio hilo kuwa halikutarajiwa kutokea. Spicer anasema shirika la ndege na maafisa wa ndani wanatathmini juu ya tukio hilo na hatarajii maafisa wa usalama kuanza uchunguzi kuhusu suala hilo. Kutoka Washington DC ambapo wiki hii hali ya hewa imekuwa nzuri sana. Kwa niaba ya wenzangu wote tunawatakieni nyote Pasaka njema. Jina langu ni Mary Mgawe na kuambia alamsik.